If you walk in the pride of this life,
Kama unatembea katika kiburi cha maisha haya, uko katika mwili, katika mwili
in the flesh, in the body, you don't have the fruit of the Spirit. Hey!
hauna tunda la Roho Mtakatifu, hauna upendo, hauna uvumilivu, hauna uaminifu.
You don't have love. You don't have patience. You don't have faithfulness. Hey!
Hey, anasema haleluya, Mungu ni roho.
He says, hallelujah, God is a spirit. That image, he has set it out very clearly.
Umbo hilo ameonyesha wazi kabisa na anamaanisha kulihusu.
And he's serious about it. How ought you to prepare?
Je, unapaswa kujiandaa namna gani?
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
John chapter 15.
Yohana 15.
Give me John chapter 15.
Nipe Yohana 15.
So you will endeavor to walk and find out that image now.
Kwa hivyo utakusudia kutembea na kutaka kujua
John chapter what?
Yohana
John chapter 15.
15.
John chapter 15.
Yohana sura ya 15.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just go verses 1, 2, 3, 4. I think I need 4 and 5. That's all right.
Nahitaji tu mstari wa 4 na wa 5, lakini pia unaweza kusoma mstari wa kwanza.
How do you prepare now? How?
Je, unajiandaa namna gani sasa?
Verses 5. 4 and 5.
Mstari wa 5, 4 na wa 5.
4 and 5. Nipatie 4.
Mstari wa 4.
Verses 4.
Mstari wa 4.
Remain in me. So that's your parting shot, your take-home message. Now, so that you now may be able to enter.
Huo ni ujumbe wako kwenda nao nyumbani.
Because up to this moment, we have looked at this image. And now, you should be asking yourself, Leo, if rapture of the church took place today,
Sasa unapaswa kujiuliza leo, ikiwa unyakuzi wa kanisa utafanyika leo,
will I enter?
je, nitaingia?
And you can list the things that are flesh in your heart.
Na unaweza kuorodhesha vitu ambavyo ni vya kimwili katika moyo wako: hasira, masengenyo, maovu, udhalimu.
Anger, gossip, evil, wickedness. You know them very well.
Utavijua vyote vizuri.
Twisting of the scriptures.
Kubadilisha maandiko,
Looking at the scriptures that favor you.
ukiangalia tu yale maandiko yanayokufurahisha, ukikosa kutii neno la Mungu,
Disobedient to the word of God. Misrepresenting the Lord.
kutomwasilisha Bwana vizuri,
Talking like you want.
kuzungumza unavyotaka, kuishi maisha ya kawaida tu ya Mkristo,
Living a casual Christian life. Where from Monday, Tuesday, Wednesday, nobody will be able to know whether you are born again.
ambapo Jumatatu, Jumanne na Jumatano hakuna anayejua umeokoka.
Umetukanana na watu kwa TikTok na kwa Facebook and everywhere.
You abuse people in the TikTok, in the Facebook and everywhere.
And then on Sunday you come, you're saying you're born again.
Na kisha Jumapili unakuja na kusema kwamba umeokoka.
So now, that is not the image of God.
Sasa hilo sio umbo la Mungu.
So now, John 15, verses number 4, he says, remain in me, and I will remain in you.
Sasa Yohana 15 mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
No branch can bear fruit by itself.
Hakuna vile tawi linavyoweza kuzaa tunda, hakuna vile tunda linavyoweza kuzaa matunda lisipokuwa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo hauwezi zaa matunda usipokaa ndani yangu.
It must remain in the wine, in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Verses 5.
Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo atazaa sana.
Apart from me, you can do nothing.
Bila mimi hakuna unachoweza kufanya.
So your final message for today is remain in the Lord.
Ujumbe wako wa mwisho leo hii ni ya kwamba kaeni ndani ya Bwana.
Turn to your neighbor and tell him, remain in the Lord.
Geukia jirani yako na umwambie kaa ndani ya Bwana.
Help me preach to him. Mwambie, remain in the Lord.
Nisaidie kumwambia kwamba dumu ndani ya Bwana.
Tell him to remain in holiness.
Mwambie adumu katika utakatifu.
Tell him to remain in the ministry of the Lord.
Mwambie adumu tu katika huduma ya Bwana.
Tell him not to follow the ways of Korah and Dathan.
Mwambie asifuate njia za Kora na Dathani.
Tell him not to walk away from the Lord like people normally.
Mwambie asitembee na kuondoka kwa Bwana namna ambavyo watu wengine hufanya.
Like people walk away from WhatsApp. Once they are tired, they just walk away from WhatsApp.
Namna ambavyo watu wengine wakichoka wanaondoka tu kwenye vikundi vya WhatsApp na kufutilia mbali mtandao wa kikundi hicho cha WhatsApp.
And delete that WhatsApp platform. Delete for all.
Anatoa,
Please don't delete the Lord in your life. Mwambie hivyo.
tafadhali usimuondoe Bwana katika maisha yako.
Tell him, please don't. Even if things are tough, just remain in the Lord.
Mwambie tafadhali usiondoe. Hata kama mambo ni magumu, wewe kaa tu ndani ya Bwana.
Remain in the ministry of the Lord. Remain there.
Kaa tu ndani ya huduma ya Bwana.
Mwambie tena. Just tell him, remain there.
Mwambie tena, wewe kaa tu hapo ndani.
Tell him, remain there.
Kaa tu hapo ndani.
Tell him, remain there.
Mwambie kaa tu hapo ndani.
Mwambie tu tafadhali kaa pale. Remain there.
Mwambie hapo tu akae tu hapo ndani.
Remain in the Lord.
Kaa tu katika Bwana.
When he's 4 days late, he is still on time.
Wakati ambapo imechelewa na siku 4, bado ako kwa wakati unaofaa.
Tell him to remain there.
Mwambie akae hapo, kaa hapo ndani.
Remain there. Don't walk away.
Usiondoke.
Don't turn your back on the Lord.
Usimgeuzie Bwana mgongo wako.
Just remain there.
Wewe kaa tu hapo.
Remain in the Lord.
Kaa tu katika Bwana.
Even if you remain alone like this, just remain in the Lord.
Hata kama utabaki peke yako namna hii, wewe kaa tu ndani ya Bwana.
Remain in the Lord.
Kaa tu ndani ya Bwana.
Remain in the Lord.
Kaa tu ndani ya Bwana.
How many are going to remain in the Lord?
Ni wangapi wanaenda kukaa ndani ya Bwana?
How many are going to remain in the Lord?
Wangapi wanaenda kukaa ndani ya Bwana?
Nimekutana nawe Yesu, Remain in the Lord.
Kaa ndani ya Bwana.
Remain in the Lord. How many are making that choice today to remain in the Lord?
Ni wangapi wanafanya chaguo hilo kukaa ndani ya Bwana?
To remain in the Lord. Remain in the Lord.
Kaa tu ndani ya Bwana.
Don't walk away like Korah and Dathan and Abiram.
Usiondoke namna ambavyo Kora, Dathani na Abiramu.
Ensure that you don't have the rebellion of Korah.
Hakikisha kwamba hauna ule uasi wa Kora.
Just remain in the Lord.
Wewe kaa tu ndani ya Bwana.
Remain in the holiness of the Lord.
Kaa tu ndani ya utakatifu wa Bwana.
The Lord is looking for people that will endure to the end.
Bwana anawatafuta watu watakaovumilia hadi mwisho.
Salvation is long term.
Wokovu ni wa muda mrefu.
This is not 100 meters.
Hii sio mbio ya mita 100, kwa maana mbio ya mita 100 sekunde 9 au 10 hivi umemaliza.
Because 100 meters, 9 seconds, 11 seconds, you are done. But salvation is a marathon.
Lakini wokovu ni mbio ya masafa marefu, ni marathon.
It is a marathon. Remain in the Lord.
Wewe kaa tu ndani ya Bwana.
Let us remain in the Lord.
Wacha tukae ndani ya Bwana.
Let's remain in the Lord.
Hebu tukae tu ndani ya Bwana.
Let's remain in the Lord.
Wacha tukae tu ndani ya Bwana.
Tell your neighbor, remain in the Lord.
Ambie jirani yako kaa ndani ya Bwana.
Mwambie tu baki pale tu, kaa tu mahala pale, usiende, usitoke.
Just tell him remain there. Remain there, don't go anywhere. Don't leave.
Hata wakikuchekea waseme nguo yake inafagia chini, anavaa suti kuanzia Monday to Friday.
Even when they laugh at you and they laugh at you. And they say that your dress is wiping the road. You are putting on suits from Monday to Friday.
Remain in the Lord.
Wewe kaa tu ndani ya Bwana.
Remain in the Lord.
Kaa tu ndani ya Bwana.
In the face of rejection, in the face of pain, just remain in the Lord.
Katika kukataliwa, katika machungu, wewe kaa tu ndani ya Bwana.
The Messiah is coming.
Masihi yuaja.
Let's lift up our hands and worship that song. Just lift up your hands.
Tuinue mikono yetu na tuabudu wimbo huo.
Hallelujah. Hallelujah.
I worship us surely.
Yesu. Nimekutana na wewe Yesu,
Remain in the Lord.
Kaa tu ndani ya Bwana.
Leta haraka Pastor Bernard, tunataka kumaliza ibada.
nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana nawe,
Hallelujah. Hallelujah.
nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Yesu,
Remain in the Lord.
Kaa ndani ya Bwana.
How many are going to remain in the Lord?
nimekuona
Ni wangapi wanaenda kukaa ndani ya Bwana?
Those who are going to remain in the Lord, lift up your hands, we worship.
Wale wanaoenda kukaa ndani ya Bwana, inueni tu mikono tuabudu.